Kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi ambacho kitakuwa ni Julai 22 kunako dimba la Benjamin Mkapa. Mengi yanazungumzwa kuelekea siku hiyo, lakini pia maandalizi ni makubwa kunako klabu ya soka ya Young Africans. Mashabiki, wadau wanazungumza mengi. Ni wakati sasa wa kujua kipi hasa mashabiki pamoja na wanachama wanakizungumza kuelekea siku hiyo. Nikukumbushe kabla sijakutambulisha ambaye niko naye hapa, hii ni Mpenja TV, muda wote tunazungumza michezo na nguvu kubwa tunapewa na Bopak Latest Movies and Series. Hawa ni wauzaji wa movie pamoja na series kali kwa Dar es Salaam, wanapatikana Kinondoni Studio pamoja na Sinza madukani. Wewe ambaye uko Mwanza, fika mtaa wa Ghana, lakini pia Dodoma, movie zao unazipata uzuri uturi. K4S Security, hawa ni mabingwa wa ulinzi ulio bora na uliotukuka. Jihakikishie huduma bora ya ulinzi kutoka kwao. Instagram unawapata at K4S Security. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipowataja wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki na Marekani kuileta hapa ardhi mama ya Tanzania. Hawa ni Simba wa Bahari. Karibu tuzungumze na mzee wa data ama mzee wa sports, mzee wa takwimu, mzee wa fact, Movich. Yeye atatueleza kwa jinsi gani kuelekea kilele cha siku ya mwananchi ana maoni gani, lakini mengi hasa kuhusu michezo na Yanga kwa ujumla, kwa sababu yeye ni mchambuzi lakini pia ni mwanachama wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Mimi naitwa mtaalamu Jade Aziza Ali Shentembo, niite Jado. Bruno Kalolela yuko nyuma ya kamera hii na hapa niko na mzee wa fact Movich. Kwema?
Kwema, vipi?
Mambo anasemaje?
Safi.
Mzima?
Mzima, hongereni kwanza. Yaani kwa mara ya kwanza nimefika katika ofisi zenu. Nabidi tumpongeze kijana mwenzetu Baraka Mpenja. Yes, amefanya kazi kubwa sana. Unajua ni vizuri kuona vijana wakipewa fursa na wakaifanya vizuri, kwa sababu nyuma ya Mpenja mpo nyie. Yes, na sisi tunapata wakati kama huu wa kuchambua michezo. Kwa hiyo nimpongeze sana Baraka Mpenja kwa kazi ambayo ameifanya. Wengi wanaweza wakasema "Ai bwana, imekuwaje?" Lakini ofisi ni kali. Yes, ofisi ni kali. Yaani leo
Uliingia ukapata ule uyoyozi ule.
kwanza unakutana reception pale, unakutana na dada mzuri hivi, andika jina lako bwana nini, unaingia huko. Nikamwambia bwana, naomba niangalie mazingira ya Baraka Mpenja ili na mimi ninapoenda huko niwe kioo kwa watu wengine kwamba Baraka amewekeza.
Sahihi.
Yes.
Bwana, shukrani kwa niaba yake. Movich, hatujaongea muda mrefu na kabla hatujaongea kwa kuna mambo mengi hapa nyuma yametokea kabla ya kuelekea kilele cha siku ya mwananchi. Kuna sajili zimefanyika hususan katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Tumeona sajili za wachezaji kutoka nje ya Tanzania, lakini pia ambao wanacheza ndani ama wazawa pia wamesajiliwa pale. Tuanze na tathmini yako kwa ufupi kuhusiana na usajili ambao umefanyika ndani ya klabu ya soka ya Young Africans.
Nice, yani mpaka sasa usajili umefanyika, watu ambao maingizo ambayo yameingia ni maingizo ambayo ni sahihi. Kwa nini nasema sahihi? Kwa sababu umeona watu ambao wanakuja wanaziba pengo ambao wengine ambao tayari tushawapa thank you, lakini kuna wengine ambao wanaenda kupewa thank you, lakini kuna watu ambao wapo pale Yanga unahitaji upate upinzani sahihi. Unajua klabu ya Yanga ilipofika fainali mwaka jana ni nguvu ya wachezaji, kuwa na kikosi kipana cha wachezaji, kikosi kingi. Kwa hiyo lazima usajili tena eneo jingine ili umkumbushe Jobu, bwana wewe ni beki bora ni MVP beki wa Tanzania. Tunakuletea mtu mwingine, pambana kuendelea kuwa bora. Ndio maana ya kumleta Freddy nani, Gift Freddy. Yes, Gift Freddy kwamba aje atoe upinzani. Kwa hiyo kwangu mimi tathmini, nimeona wachezaji wote wanaenda kuingia kwenye kikosi, na hata kama hataingia basi itakuwa ni zile sababu ambazo zinatija na kutupa sisi matokeo.
Kwa huko pembeni tumemwona Yao. Sasa hivi wanamuunganisha anaita Yao Yao. Yao kwa Sautora yuko pembeni sasa hivi. Kama vile ile nafasi ya Juma Shabani inazidi kuongezewa nguvu, na kama kuna zile penye penye Shabani kama anaondoka hivi na hivi, umezisikia zile?
Yes, nimezisikia. Kwanza unajua watu wafupi ndio walogundua ngazi.
Watu wafupi?
Ndio walogundua ngazi. Kwa hiyo yao wanakuja kuungana na wafupi, wanajiita wafupi nini?
Wafupi media.
Wafupi media, kina Jobu, akina Kibwana. Sifa ya watu wafupi kwanza ni wabishi. Yaani ni mbishi, ni mpaka umpite mtu mfupi lazima upate kazi kwamba ai bwana inakuwaje. Na hata kama anaenda mbele tunaona wachezaji hata ambao wanacheza mbele ni wafupi, ni wabishi kweli kweli. Mwangalie Lionel Messi, mwangalie Eden Hazard, yani ni wachezaji ambao ni wabishi, wanaenda mbele, wanaenda kufanya vizuri. Kwa hiyo Yao ni moja kati ya ingizo ambalo kwetu sisi tumefurahi sana. Yaani Yao ni Juma Shabani kijana. Yes, yani Juma Shabani alivyokuwa kijana ndivyo ambavyo Yao anacheza. Mwangalie anavyoingia katika timu, anafanya zile overlap za kukimbia, Cross zake, na mara ya mwisho tumeona walivyokuja kucheza na Simba, timu ambayo inatoka Tanzania, umeona ametoa assist mbili. Yule jamaa apigi tu cross, anaangalia anapeleka wapi mpira. Kwa hiyo unaweza ukasema anapiga juu lakini anaweka kwenye njia. Lakini advantage kubwa nyingine ni kwamba yao wanatoka katika zile fundamentals za mpira. Unajua ASEC ni chuo, yani ni academy, lakini nasema ni chuo cha mpira. Yani wachezaji wanaanza kufundishwa mpira kuanzia chini mpaka anakuwa. Kwa hiyo anajua namna ambavyo nikipata mpira nakimbiaje, hapa sehemu ya kukimbia, hapa sehemu ya kuingia ndani, ni force kuingia huku. Kwa hiyo anacheza katika zile position. Na pale Yanga tunaye Stefan Kiazizi ambaye anatoka ASEC, ambaye tulimchukua kutoka ASEC. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kwa yao kwanza kuzoea mazingira, lakini namna ambavyo anacheza. Kwa mfano Azizi akisogea pembeni itakuwa ni mwingiliano mzuri na yao, kwa sababu washatoka kucheza katika timu moja huko Ivory Coast. Kwa hiyo wanakuja hapa ni kama kufanya marudio. Kwa hiyo kwetu sisi itatupa advantage nyingine ya kuendelea kuwasiliana kwa wachezaji mmoja kwenda kwa mchezaji mwingine.
Maxi Mpia Nzengeli. Huku na nani?
Mbappe.
Mbappe. Naona na pembeni huko pia mmeweka ukuta uwe vizuri.
Yes, anakuja kuchukua nafasi ya Tuisila Kisinda.
Tuisila Kisinda.
Ya Tuisila Kisinda amefanya kila kitu, hakuna mshabiki wa Yanga ambaye anamdai Tuisila Kisinda. Yes, kutoka kucheza wanasema back to back cha fainali ya shirikisho ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo kwake ni rekodi nyingine ambayo kaweza kuitengeneza. Ni wachezaji wachache sana wanaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo ametupa kila kitu ambacho sisi tunahitaji. Yes, medali ya kafu, kombe la ligi, kombe la FA, vitu ambavyo tunavihitaji ametupa. Ni wakati wake wa kumpisha mtu mwingine. Kwa hiyo unajua unapoondoka kwenye klabu sio kama hujui, hapana, labda inategemea ni changamoto ambayo unakutana nayo kwamba mwalimu anataka mtu mwingine ambaye anaweza akafanya vizuri. Kwa hiyo Tuisila Kisinda toka anapoenda anaweza kwenda kufanya vizuri. Anakuja Max, balaa jipya mjini. Namna ambavyo unajua hamna mkongomani kwanza asojua mpira.
Wakongomani watu wanajua.
Wakongomani wote wanaujua mpira, wakongomani wote. Wewe angalia tu wakongomani namna ambavyo wameiteka soka letu, wanacheza vizuri. Max, nikiangalia mpira wa Yanga asilimia kubwa sisi mpira wetu sio kuweka sana chini, ni mpira wa kutumia counter attack na kukimbia sana pembeni. Ndo nguvu kubwa ya Yanga. Enzi hizo tangia za kina Simon Msuva wanaondoka, wanakuja kina Tuisila wanaondoka tena, wanakuja sijui kina Moloko. Umeona, yani tunahitaji mtu mwenye pumzi ya kukimbia, apush timu kwenda mbele muda wote, kimbia katika zile nafasi, kushoto, kulia, twende kazi za kwenda kupeleka mipira mbele. Kwa hiyo Max ni aina mchezaji ambaye kwetu sisi Yanga anatufaa. Ana pumzi, ana stamina, control ipo, namna anavyokimbia akiamua kwamba naanza kukupima umri, kufungua zile nafasi kwamba tukimbie sasa. Yeah. I say naona kama ligi inachelewa.
Ndio ameitwa Mbappe.
Yes, ndio maana wanamuita Mbappe. Ana kasi. Yaani hilo Mbappe sio kama tunamuita sisi wana Yanga. Tangia huko alipotoka Kongo kwao anaitwa Mbappe, namna ambavyo anakimbia.
Ameitwa hivyo.
Kwa hiyo wana Yanga ambao wamfahamu na Watanzania ambao wamfahamu wameingia YouTube wamemwangalia kwamba ni aina ya mchezaji wa namna gani. Kwa hiyo ni mchezaji mwenye kasi na sisi Yanga tunahitaji kasi, tukimbie. Na uzuri tumepata kocha mwa Argentina. Unajua uzuri wa Argentina namna ambavyo wanacheza mpira wao, tukimbie wote turudi wote, tukimbie wote turudi wote. Kwa hiyo kama mchezaji utakuwa una matatizo ya pumzi na kasi, kwa Yanga hii hawezi kuwa na nafasi. Kwa hiyo Max ndio maana umeona sajili zote, na nilimsikiza Engineer S kwamba kocha alokuja aliambiwa namna ya usajili, na kuna watu wengine tulikuwa tunataka kuwasajili lakini kutokana na kocha kuondoka na kocha alikuja na maingizo yake mengine tukagailisha zile sajili nyingine. Kwa hiyo kuna watu walipigwa mkasi. Kwa hiyo Gamondi amekuja na aina ya wachezaji wake, kawaangalia, ana uzoefu wa kucheza, ana uzoefu wa kufundisha timu za Afrika, anajua kwamba mimi soka langu linahitaji watu wenye kasi zaidi. Kwa hiyo Maxi au huyu Mbappe wa Afrika ananifaa, ndio maana ameenda kusajiliwa pale.
Sawa Movich, kabla tujasogea hapa katikati, tumalizie na Clement Nixon Kibabage, sababu naye yupo pembeni huko hapa. Anacheza fullback, anacheza winger. Unadhani kwa Kibabage ataongeza nini cha mno kwenye klabu ya Young Africans?
Yes, mpira unaenda kasi sana. Sayansi ya mpira sasa hivi inabadilika badilika. Miaka inavyozidi kwenda mbele na sayansi ya mpira inabadilika kuanzia katika mifumo. Zamani ilikuwa beki namba 3 ni kukaa nyuma tu, kusubiria mshambuliaji aje wa timu pinzani umkabe na uende mbele. Na yani hautaki sana kwenda mbele, wewe unacheza nyuma tu. Namba 7 ndo anatoka katikati kwenda mbele. Lakini sasa hivi imebadilika. Unaona namba 3 zinasogea juu. Kwa mfumo umebadilika, umekuja na mfumo wa mabeki watatu. Tunasema wing back. Namba 3 anakaa katikati pale, anakuwa anakaba Anakuwa anashambulia. Kwa hiyo timu inapokuwa inapoteza mipira anarudi nyuma. Timu inaposhambulia anasogea mbele, namba 7 anasogea katikati, anajenga ule wingi wa wachezaji pale mbele. Kwa hiyo Kibabage advantage kubwa kwake, anaweza kucheza winga, anaweza kucheza namba 3. Ni mchezaji ambaye ni mnyumbulifu. Kwa hiyo kwa mfano Gamondi anakuja na mfumo wa kucheza mabeki watatu. Kibabage ni option nzuri sana kucheza kama wing back, kwamba wewe sogea katikati kwa sababu unaweza kucheza winga vizuri. Kwa hiyo sogea katikati utakuwa una push team kuanzia mbele, lakini tunapozidiwa basi unarudi nyuma. Kwa hiyo hatujamsajili tu beki ambaye labda anakuja kukaa nyuma then akibadilishiwa mfumo itampa tabu, hapana. Kwa hiyo kwangu mimi Kibabage nayo ni usajili mzuri sana kutokana na sayansi ya mpira ambao unazidi kwenda miaka na miaka. Tunahitaji wachezaji ambao wanabadilika, yani ukiambiwa leo nenda mbele unaenda, sogea katikati. Tumeona mtu kama Zinchenko kutoka Arsenal anasogea namba 3, anacheza ana double pivot, tunaita anacheza pale labda na Partey. Kwa hiyo ukimwangalia mbona namba 3 inasogea katikati. Kwa hiyo hizo ni sayansi za mpira ambazo zinaendelea kuzalishwa. Mwalimu anakaa anatafakari kwamba sasa hivi msimu mpya umekaribia, niingie na aina gani ya mfumo. Kwa hiyo walimu wanakuwa wanaumiza kichwa sana kutafuta mifumo ambayo itakuwa ni rafiki kwa wachezaji. Kwa hiyo na wachezaji nao lazima wawe rafiki kwa katika hiyo mifumo ambayo inazalishwa. Kwa hiyo Kibabage ni option nzuri sana kwetu sisi Yanga.
Sawa, moja kati ya sajili ambazo ziliteka headlines kubwa ni baada ya mchezaji kutoka Simba Sports Club. Ni mchezaji wa zamani by the way, Jonas Gerard Mkude ambaye amehudumu kwa muda mrefu kusajiliwa sana klabu yako ya Young Africans. Mambo yalikuwa mengi yakasemwa sana. Tamani kujua kwa upande wako Jonas Gerard Mkude ni mchezaji wa namna gani kwa upande wako?
Jonas Gerard Mkude. Nungu nungu.
Nungu nungu master.
Kuna watu watakula miba sana msimu ujao. Yes, unajua kwanza Yanga ni timu ya watetezi wa wana. Yaani yoyote yule ambaye anaonekana hafai, sijui anaonekana vipi, akija Yanga sisi tunampokea, tunamsafisha, afu tunaiweka. Unajua Yanga ni kama dhahabu na moto. Yaani unajua dhahabu ili zidi kung'aa inapita kwenye moto kwanza. Kwa hiyo wamepita watu wengi sana, wamepita kina Mudathiri ambao walionekana bana shughuli yao ishaisha tena, wakina Shua Boy, si wakina nani. Kwa hiyo wamekuja pale kwetu tumewatengeneza vizuri. Hata Saido sasa alikuwa na maji ameshafeli Ulaya huko, kaja huku tukamtengeneza vizuri, tukamwambia nenda baba. Kwa hiyo Jonas Mkude kwangu mimi ni usajili wenye maana sana. Kwa nini nasema hivi? Sisi Yanga tulikuwa tunakosa pure defensive midfield namba 6 pure, yani ile pure ambaye hana mambo mengi, yani yeye hataki kwenda kusogea namba 8 wala namba 6, yani anajicholea kishimo chake cha duara. Tulikuwa tunakosa. Ukimwangalia mtu kama Aucho ni box to box midfield, ana press sana, kushoto kulia chini twende huko, yani unamuona kabisa anatembea zile namba za kukimbia Aucho, namna ambayo anafanya. Mudathiri haya ni namba 6, lakini namba 8 ni namba 10. Akisogea juu anacheza vizuri, anapiga pasi nyingi sana. Akiwa namba 10 anaangalia matundu yale, namna kupenyeza ile mipira, assist, anatengeneza nafasi nyingi. Yani akiingiaga unaona kabisa timu inacheza. Shua Boy ni namba 8. Piwa namba 8, pass master napenda kumuita Iniesta huyu jamaa. Anapiga sana zile pasi, yani twende kushoto kulia, wide nini, kupiga mipira mirefu. Namba 6 tulikuwa tunakosa yule mtu ambaye atakaa pale, afu ukija tu anaachia miba yake. Kwa hiyo tulikuwa tunakosa. Kwa hiyo Mkude kwangu mimi ni usajili mzuri sana. Anaweza akacheza double pivot na Aucho wakadabo pale nyuma. Aucho akawa akikimbia, anaona kabisa eneo letu la ulinzi liko salama. Anaweza akacheza na Mudathiri, si tukaenda mbele. Kwa hiyo Mkude anaenda kuwarahisishia kazi ya ufungaji viungo wa Yanga, kwa sababu yeye atawaambia tu jamaa, nyie nendeni mbele, hapa hili ni eneo langu, kuanzia katikati, kuanzia katikati kuja huku niachie mimi.
Natawala mimi.
Sasa alivyoongea hivyo nikaangalia, kuna unajua mimi napenda sana kuangalia mambo ya mbuga za wanyama. Yes. Kwa hiyo kuna siku nimekaa hivi nikaangalia chui alikuwa anawinda, akamwona nungunungu anavotembea pia. Sijui bwana yule chui na ulo wake ilikuwaje, akata kwenda kumkamata yule nungunungu amvamie.
Amvamia nungu nungu.
Ai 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 bwana alikula miba mdomoni huku, unaambiwa miba. Yaani nafikiri kwa watazamaji wanaweza wakaiona wakaijua hiyo movie ya ni kama movie fulani hivi ya wanyama. Kwa hiyo chui alitoka pale unaambiwa kapigwa miba kibao, afu nungunungu huyo.
Mdogo mdogo.
Yes, kwa sasa msimu ujao yani pale anapokuwa na mpira anaambia nyinyi jamani nendeni mbele, anayekuja niacheni mimi, nitatawala eneo langu la defensive, nitalinda vizuri mabeki wale wako kule nyuma. Kwa hiyo natamani nione ni nani huyo ambaye anaweza kumpita Aucho, ampite Mudathiri. Yote sawa, simu wako mbele. Uje sasa huku nyuma ukutane na Nungunungu, umpite, ukutane na Jobu, ukutane na Gift Freddy, alafu uje kwa screen protector.
Ese itakuwa ni shughuli kweli kweli. Kwa hiyo tunamkaribisha Jonas Jari Mkude na umeona picha zake za mazoezi. Ameanza kunenepa, ameanza kunawili. Unajua bwana, rangi ya kijani bwana. Ndio maana ipo katika bendera ya taifa. Yaani rangi ambayo imkatai kila Mtanzania. Ameanza kupendeza. Kwa hiyo ana siku mbili sio kwenye mazoezi, hata wiki hajamaliza, lakini Jonas Mkude tayari na kitambi yani cha kufutia simu. Hii ndio Yanga.
Sawa, natamani pia tugusie kwenye upande wa usajili wa mtani wako.
Yes.
Uwe tu mwazi. Mpaka hivi sasa usajili ambao umefanya na Simba Sports Club ni usajili wa namna gani?
Simba napongeza kwa sababu mimi ni mtu wa sports, unajua utani upo na utani wa jadi na nini. Lakini kwa kile ambacho wamekifanya Yanga msimu uliopita, nilikuwa nategemea ligi ya msimu utakuwa ni ushindani zaidi. Hata sisi ile miaka minne ambayo Simba alikuwa anafanya vizuri, tulikuwa tunaumiza kichwa sana namna sajili ambazo unaweza kuchukua. Na hiyo katika taifa ni kitu kizuri sana kuwa na ushindani, ligi yenye ushindani. Inafanya kwa maendeleo ya taifa, inafanya mpaka wachezaji wengine watamani kuja katika ligi yetu. Kwa hiyo nikiangalia usajili wa Simba nimeona baadhi ya wachezaji ambao ni wazuri, lakini wengine naona kwa namna ambavyo wamewekeza kuenda kuchukua wachezaji sijui Rwanda sijui wapi sijui, lakini kama anaweza kuja kuperform vizuri, kwa sababu tusimalize sana maneno, tuache kwenye pitch. Lakini kuna baadhi ya wachezaji kama yule aliyotoka ASEC, nani si Carmo anaitwa Carmo.
Yao Carmo Koasi Autoura.
Yes. Carmo mzuri sana yani nilivyomwangalia tu, kwa sababu sijai kuona mchezaji wa ASEC ambaye ni mbaya au mchezaji ambaye ni ASEC kasajiliwa na timu yote akaenda kufanya vibaya. Hakuna katika, yani kwa mimi ambavyo nimefuatilia hivi karibuni, wachezaji wote wanaotoka pale wamepikwa vizuri, wanaenda kucheza vizuri. Kwa hiyo Simba kuna baadhi ya maeneo ambayo yes,
Unazungumza kwa upande wa Simba? Oh, hapo nimekupata.
kwa upande wa Simba, kwa sababu mchezaji wamemsajili kutoka ASEC.
Au bin Kramo Kwame.
Kwa hiyo kwangu mimi ni mchezaji ambaye ni mzuri, lakini kuna sajili nyingine ambazo wamezifanya. Kuna yule beki
Kuna Chef Fondo Malona mita ukuta wa Yeriko.
yes, ambaye hata Eto'o naona alimtweet, ni mchezaji ambaye ni mzuri naye.
Fabrice Ngoma.
Kuna Fabri
Fabrice Ngoma.
bwana Ngoma ni mchezaji mzuri. Unajua bwana, mimi hata pia nilikuwa nacheza mpira, nilikuwa nacheza, yani mimi ni striker, lakini napenda sana kucheza midfield. Ngoma ase Ngoma nilikuwa nikimwangalia yule jamaa jinsi alivyo, yani ana kama Fabregas fulani hivi, ila sasa tatizo ni majeruhi. Yani Simba wamesajili mchezaji mzuri, yani tuache tu unafiki na nini, na wamesajili mchezaji mzuri sana ambaye anaweza kaja kuwasaidia katika eneo lao la kiungo, ila sasa ni majeruhi. Yani huyo jamaa wanasemaga kizuri akosagi kasoro. Kwa hiyo kama atawapa game nyingi Simba, ligi itakuwa ni upinzani. Na sisi Yanga tunatamani tuchukue tena kombe, Simba sio na sababu. Maana mwaka huu ali Nyango mzee, Nyango si anadaka miguu, Nyango si matatizo kibao. Yaani mpaka sisi tunashindwa kujimwambafai vizuri kwa sababu unaona mpinzani wako ana shida nyingi. Lakini sasa msimu ukiisha tambia Simba shida ilikuwa ni wapi? Kwa sababu ulisajili kila mchezaji. Kwa hiyo wamesajili vizuri sana. Ngoma kwangu mimi ni mchezaji ambaye ni mzuri na natamani nimuone. Na vita ya viungo inatakiwa iwe hivyo kwa sababu mpira siku zote inachezwa katika eneo la katikati. Hawa wamaliziaji ni wanafanya tu kazi ambayo imeshafanywa huku, wanaenda kumalizia. Kwa hiyo hata kwa Azam vita itakuwa ni kubwa. Azam wana Fei, wana
Abdul Sulemani Sopu.
yani eneo la kiungo sasa kuna Ndala, kuna wanamuita expensive midfielder to at the work, nani huyu namba 8 yao yule Melasta, mpaka Yanga tulikuwa tunahusika naye.
Hawa wageni. Ndio. Oh.
Mwita nani huyu? Najua kwa hilo jina tu wanamuita expensive midfielder at the work. Yani ligi ya msimu ujao atakayechukua kweli mwanaume. Yani ligi ya msimu ujao atakayechukua, kwa sababu vita itakuwa ni kubwa sana. Ukija huku Yanga kuna Aucho Mudathiri, Nungunungu, Shua. Yani mambo yatakuwa ni mazuri sana. Kwa hiyo kwangu mimi mpaka sasa hivi so far Simba, Azam, Yanga, kila timu imefanya usajili wake. Sasa usajili ni kubeti. Tumeongea sana hapa, tumesifia kwenye kusifia, lakini usajili siku zote ni kama kamari. Unaweza ukafanya usajili watu wakauponda afu ukawa mzuri. Kwa mfano sisi Yanga, aina sajili zetu ambazo zimeenda kukamata ni usajili ambao ulipondwa sana. Kuja kwa Fiston Kala Mayele hakusemwa sana, alisemwa Makambo, lakini Makambo mwisho wa siku hakufanya vile ambavyo matarajio ya watu wengi. Mayele akaja vubu, huyu hapa. Lakini mwangalie Mudathiri, Watu waliponda sana, akatoka huko si kakaa mwaka mmoja. Mudathiri kaa kwenye kikosi bora cha wiki in week out katika kombe la shirikisho, kacheza vizuri sana. Mwangalie Shua Boy kaja kucheza vizuri, wengine wanasema Shua Boy anaenda kucheza wapi pale Yanga sio nini, lakini kaja akapata namba akaperform vizuri. Ukija kwetu waangalia kina Jobu wamecheza vizuri, akina Kibwana wakati wanasajiliwa ataenda kucheza wapi pale, sio kuna nani na nani, lakini wamekuja kufanya vizuri sana. Kwa hiyo ibaki sasa kwa wachezaji ambao wamesajiliwa kutuonyesha sisi mashabiki kwamba wanaenda kufanya vizuri. Tumeona katika pre-season baadhi ya timu ambazo zinacheza vizuri kama Azam wameenda kucheza vizuri sana, umeona wameenda kutengeneza chemistry. Simba bado wanaenda kwa mafungu mafungu. Sasa ndo tatizo linaanzia hapo. Umesajili wachezaji wazuri lakini hawa wanaenda, wengine bado wako kwenye kampeni, wengine sijui wanafungua matamasha gani, wenzao wanaendelea. Mwalimu hayupo, nasikia sijui yuko Uturuki, sijui kocha msaidizi sijui yuko wapi, Mgunda sijui anakula bata Tanga. Yani mambo yanakuwa ni mengi.
Lakini wote wamekamilika sasa, bado Chama tu ambaye Chama alikuwa anahusishwa sana na kujiunga na Yanga. Hivi ni kweli kwa upande wako, tuanzie kwako, mlikuwa na shida sana na Chama Clatous?
Hapana. Hapana. Sasa unajua Simba, ningekuwa mimi ni Mo, ningempa Chama thank you aende, kwa sababu kuna muda Chama anawagaa sana mashabiki. Wewe una mkataba, unataka maslahi. Kwa nini unaitumia timu pinzani na mkataba na timu nyingine, lakini siwezi kuwaambia nataka sijui mnifanyie 1 2 3. Unajua wachezaji sometime wasitufanye sisi kama mashabiki ni kama hatuna akili vile. Yaani kwamba wewe maslahi yako wewe ndo, kwa sababu sisi tunakupenda basi ndo tufanyie kila kitu. Sisi Yanga tushaondoka. Ndio maana umeona vipenzi wengi sana wa Yanga pale walikuja wakazingua. Tunawapa thank you bwana, wewe nenda, kwa sababu taasisi siku zote inabaki kwa hivyo. Kwa hata Chama ni mchezaji mkubwa sana, lakini naona nizamu yake bado inayumba sana. Wana Simba wanakaa na pressure, oh anaenda Simba, anaenda Yanga, oh sio anaenda huko, oh sio anaenda huko, oh nataka ni sign, oh sio nafanya. Sasa yani mchezaji huyo huyo kila msimu ukiisha, yani stories zinakuwa hivi. Na sisi tunawaingiza kingi. Yani na sisi tunajua okay, si mbumbumbu bwana kama walivyoitwaga, na sisi tunaambia tunamtaka. Basi tunawachanganya. Sisi tunaendelea kusajili usajili wetu mzuri. Kwa hiyo wanaendelea bwana Chama baki, Chama ondoke, Chama nini? Siku zinazidi kwenda, mwisho wa siku ligi imeanza, Chama anakuja tena, mambo yanakuwa ni tofauti. Kwa hiyo ifike stage wewe kama una mkataba nenda bwana, mkataba wangu hapa tumekubaliana 1 2 3. Leo umeona Chama anasema anaenda sijui kesho kutwa. Msimu ukiisha atakwambia tena tulivyoongea siku ile, sijui nataka hiki kingine, sijui na nini na nini, nimemwona sijui nani Mudathiri anatembelea gari lile na mimi nataka sijui nini na nini. Sasa kilikuwepo kwenye kipengele. Kwa hiyo kila msimu Chama anakuja na vitu vingine.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.